Niwaambia kule uchakani tukihubiri, wewe unamalizia unataja tu bila halafu wenzako nitakupiga kweli. Na sikukuu ya kutikisa mganda.
Mganda.
Na somo hili limejengwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23. Mama yetu aliyetusomea fungu amesoma kuanzia fungu la 9 hadi la 11. Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 9 amesoma hadi la 11, lakini mimi nitasoma hadi la 14, na wewe ukitaka unaweza ukamalizia mafungu ya hiyo sura yote juu ya sikukuu ya kutikisa, ya sikukuu ya kutikisa mganda. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli, waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukakubaliwe kwa ajili yenu. Kuhani atautikisa mganda mbele za Bwana ili ukakubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtamsongeza mwana-kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu ya 12 za efa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza. Sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini, nanyi msile mkate. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Kama unaweza kupigia mstari, pigia mahali hapo. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Hii ni amri ya siku ngapi? Hii ni amri ya siku ngapi? Hivi mnasoma? Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Naomba nirudie mafungu machache pale juu. Nami nita paraphrase, nami nita paraphrase sasa ni nini? Nitatumia maneno yangu. Kisha Bwana akanena na Khaniki na kumwambia, nena na wana wa kambi la Mwandoya, waambie, hapo mtakapokwisha kuingia katika makambi. Utaendelea kule mbele. Wapendwa, kifungu hiki kina muktadha mpana na mrefu. Mwisho pale nilikwambia ya kwamba kama unaweza kupigia mstari, pigia. Msisitizo uko pale chini. Wala msile mkate, wala bisi, wala masuke machanga. Kwa lugha nyingine, walilokuwa wanaambiwa Wasiguse kwanza chochote katika yale ya mazao yao, ni mpaka wawe kwanza wameondoa kilicho cha nani? Cha Bwana. Ndio muktadha wa mahali hapa. Wasivile kabla havijakomaa, waache vikomae, alafu wakishaondoa cha Bwana ndipo sasa kinachobaki ni mali halali ya kwao. Najua sikukuu ya kutikisa mganda kwa lugha nyingine ilikuwa inajulikana kama sikukuu ya malimbuko ya mavuno. Hiyo sikukuu ya kutikisa mganda ilikuwa pia ikijulikana kama sikukuu ya malimbuko ya mavuno. Na Musa, kama ambavyo tumesoma, alipewa maelekezo kamili na Mungu, maelekezo ya jinsi ya kuadhimisha siku hiyo, maelekezo ya jinsi ya kufanya siku hiyo, siku ya kutikisa mganda, yaani siku ya kutoa sadaka ya mavuno ya malimbuko ya mazao. Na wakati ule ilikuwa ikielezwa juu ya mganda wa shairi ambayo imevunwa ile ya kwanza, malimbuko. Na huo mganda huo uliletwa kwa Bwana kupitia kwa makuhani. Kila Mwanaisraeli alileta mganda wa malimbuko ya shairi ya kwanza. Mganda huo ukaletwa kwa nani? Kwa Bwana kupitia kwa kuhani. Kisha kuhani naye angeutikisa mganda mbele za Bwana, huyo kuhani. Kishaleta vile, kuhani naye angeutikisa mganda mbele za Bwana. Na hii unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ilikuwa ni ishara ya kuweka wakfu mganda na yeye aliyeutoa mganda kwa Mungu. Ilikuwa ni ishara kule kuhani kuutikisa mganda, ilikuwa ni ishara ya kuweka mganda wakfu, lakini pia kumweka wakfu huyo aliyetoa mganda huo. Ilikuwa ni siku ya muhimu, ni siku ya maana kwa kila mmoja aliyeutaka mbaraka wa Bwana. Ndivyo ilivyokuwa tafsiri yake. Na muda wa tamasha pia umeelekezwa, au muda wa sadaka umeelekezwa. Ilikuwa ifanyike siku inayofuata baada ya siku ya Sabato. Kwa lugha nyingine, kama tungeweka kwa lugha ya sasa, ilitakiwa ifanyike siku ya Jumapili kuelekea Pasaka. Na ni mwanzo au mwanzoni mwa msimu wa mavuno ya shairi. Siku hii ilikuwa muhimu sana wapendwa, siku hii ilikuwa muhimu sana miongoni mwa sikukuu ambazo zilipaswa kuadhimishwa kwa mwaka mzima. Unajua Israeli katika Agano la Kale walikuwa na sikukuu nyingi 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 nyingi, na hii ya kuutikisa mganda ilikuwa ni moja ya sikukuu za muhimu sana ambazo hakuna Mwisraeli wa kweli aliyethubutu kutaka kuikosa, maana ndiyo siku ambayo miganda yote ilibarikiwa, iliwekwa wakfu, lakini pia na yeye aliyetoa mganda huo. Sasa nimesema somo la leo sio refu, ni fupi sana, ili tuende kuleta miganda ikatikiswe mbele za Bwana jioni ya leo. Ingawa sikukuu hii leo haifanyiki kama ilivyokuwa ikifanyika katika wakati wa Agano la Kale, leo haifanyiki sana kama ambavyo ilikuwa ikifanyika katika Agano la Kale, bado umuhimu wake wa kiroho wapendwa ni ule ule, bado umuhimu wake wa kiroho ni ule ule. Kutikiswa kwa mganda kuliwakilisha shukrani kwa Mungu na imani katika utoaji wake, ya kwamba miganda ilipoletwa ya shairi ilikuwa ni tangazo la mtoa mganda, la mtoa sadaka hiyo juu ya shukrani yake kwa nani? Kwa Mungu, kwa utoaji wake. Utoaji gani? Utoaji ule wa mibaraka anayompatia. Kwa lugha nyingine, leo waalimu wangekuja hapa na bahasha, kama hawana mbuzi hawana kondoo, maana wafugaji watakuwa na mbuzi na kondoo na vile walivyobarikiwa nao. Walimu wangekuja hapa na bahasha Kama ishara, wakiinua ikitikiswa mbele za Bwana, wakimshukuru na kutambua ya kwamba ni Mungu aliyewapatia nafasi ya kuwa walimu. Wafanyabiashara nao hivyo hivyo, wakulima nao hivyo hivyo, sijui wa idara gani hivyo hivyo. Wanakuja kila mmoja amebeba akitambua shukrani yake kwa Mungu ya kwamba ndiye aliyempatia hicho alicho nacho. Siku ya kuutikisa mganda, siku ya muhimu sana. Narudia ya kwamba ilikuwa ikiwakilisha shukrani na imani katika utoaji wa Mungu na kutazamia mavuno makubwa zaidi. Walipokuwa wakitoa shukrani kwa Mungu, imani yao kwa Mungu, wakimshukuru Mungu kwa mibaraka yao, walikuwa wakiondoka wakiwa na matumaini ya kwamba mazao yanayokuja yatakuwa makubwa zaidi, maana wamefanya lile ambalo Bwana amewaagiza kulifanya. Jioni ya leo tutaenda kuweka zizi lako wapi? Jioni ya leo tutaenda kuweka biashara yako wapi? Jioni ya leo tutaenda kuweka shughuli yako wapi? Mahali pale ulipotoa kile unachokileta kama mganda kwa nani, tutaenda kukiweka wakfu na wewe mwenyewe, ili Mungu baada ya hapa mazao yako yakapate kuwa makubwa zaidi. Kinachobaki ni wewe. Najua iko hivi, huwa mibaraka inamwagwa, lakini kuna wengine ambao hawako tayari kupokea nini? Mibaraka. Mibaraka huwa inagawanywa, lakini kuna wengine watashangaa wenzao wanabarikiwa, wao wamebaki wamekaa kwenye kiti. Naomba niseme hivi, itakapofika saa ya kumletea Bwana miganda, kama una uhakika kabisa Mungu hakukupa mwaka mzima, usinyanyuke. Hapana. Kama una uhakika ya kwamba mwaka mzima Mungu hana alichokupatia, baki ukiwa umefanya nini? Umekaa, huna dhambi kwa Mungu. Ila kama unajua ya kwamba Mungu amekupa hata uhai ulio nao ni wa kwake, je, unapaswa kusimama kuja kubana? Hujanielewa bado. Hiki Kiswahili hicho ni kigumu. Ikiwa unasema Mungu hajakupa chochote kwa mwaka mzima, utaendelea kukaa kwenye kiti. Lakini ikiwa unajua Mungu amekubariki kwamba hata uhai ulio nao ni mali yake, utatembea uje kwa nani? Kwa Bwana. Bado hamjanielewa. Maana ni siku ya muhimu kwa kuonyesha ya kwamba Mungu hakukubariki, lakini unatambua uhai ulio nao ni mali yake. Hilo nalo ni baraka ukija mbele kwa kuonyesha Bwana. Lakini usije ikiwa vitu unavyo halafu unasema mimi sijitoi. Sikiliza, ni siku ya kubarikiwa. Naomba usikilize hivi. Iliwakilisha shukrani na imani katika utoaji kwa Mungu na kutazamia mavuno makubwa zaidi. Siku kuu ya kutikisa mganda ilitumika kama ukumbusho kwa uaminifu wa Mungu na utambuzi kwamba baraka zetu zote hutoka kwake. Jamani, baraka zetu zote tulizo nazo zinatoka wapi? Baraka zetu zote tulizo nazo zinatoka kwa Mungu. Hata huyo mtoto uliyeshika mkononi ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Baraka zetu zote ziwe ndogo au ziwe kubwa zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapokuja katika sikukuu ya kutikisa mganda, tunatangaza ya kwamba Bwana, kila tulicho nacho sisi si cha kwetu bali ni mali yako. Sikukuu ya kutikisa mganda. Katika Agano Jipya, kufufuka kwa Yesu Kristo mara nyingi pia kumefananishwa na sikukuu ya kutikisa mganda. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 fungu la 20. Naongea habari za Agano Jipya. Hayo niliyokuwa nikikwambia ni habari za Agano la Kale walivyokuwa wakileta kwa desturi ile.
Lakini ukija katika Agano Jipya, ufufuo wa Yesu Kristo mara nyingi umeonekana kama utimilifu na mbadala wa kiroho wa sikukuu ya kutikisa mganda. Na Yesu Kristo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15:20, yeye anajulikana kama malimbuko. Kama manini? Malimbuko. Malimbuko. Alifufuka kutoka kwa wafu siku iliyofuata baada ya Sabato. Akafufuka kutoka kwa wafu siku iliyofuata baada ya Pasaka, baada ya Sabato ndio Pasaka. Na uhusiano huu unaangazia umuhimu wa ufufuo wa Yesu kama tukio muhimu katika mavuno ya kiroho ya waumini. Kwa hiyo unapokuja na sadaka yako ya shukrani kwa Mungu, unatambua ya kwamba Yesu alikufa akafufuka pia kwa ajili yako. Ni tukio na mtindo au tukio na adhama ya kwamba Kristo Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako. Na unajua, ingawa sikukuu ya kutikisa mganda haizingatiwi sana leo, lakini bado kanuni zake ni zile zile, ikiwakilisha shukrani, uaminifu na kuweka wakfu malimbuko kwa Mungu. Bado inafikiriwa ya kwamba umuhimu wa kiroho upo hata leo. Je, jioni ya leo uko tayari kuleta mganda utikiswe mbele za Bwana kama shukrani yako na utambuzi wako kwa Mungu ya kwamba yeye ndiye aliyekubariki? Ukienda katika Torati sura ya kwanza na fungu la 18, no, Torati sura ya kwanza fungu la 8, neno la Mungu linasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Hivi mnasoma au Biblia huku huwa hamsomaki? Hilo fungu hakuna anayelifahamu. Kumbukumbu Torati 1 ni 8:13? 8:13. Namba moja some Torati 1. Watu wa Torati 1. Ni 8:13. Sasa haya linapotafutwa, lakini muktadha wake ni huu. Anasema utamkumbuka, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa maana ya kwamba vyote tulivyo navyo ni mali yake Bwana. Kwa hiyo jioni ya leo saa imefika tukautikise mganda kwa kumtolea Mungu wetu. Je, uko tayari sasa? Sielewi ya kwamba nyie kwaya mnao wimbo wa kuutikisa mganda. Kwaya zetu mbili hizi, kuna aliye na wimbo wa kuutikisa mganda? Kama hamna huo wimbo, mkitoka hapa mkatunge wimbo wa kuutikisa mganda, nimewaongezea katika akiba yenu. Lakini kama mnao wimbo wa kumtolea Mungu, ni nani walio na wimbo wa kumtolea Mungu?
Amina. Kisimani.
Kisimani, Kisimani, Torati 8:13.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, kwa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilolifanya baba zako kama hivi leo.
Yes. Asante. Asante. Torati 1:18. Bali si ndio hiyo eh? 8:10, 8:18.
8:18.
Ya Torati 8:18, bali utamkumbuka. Basi Kisimani, kama mna wimbo huo mje, kama hamna kaskazini mnao wimbo wa kumtolea Bwana au ndio mnamtunga? Kaskazini mnao wimbo? Hamna. Eh? Haya, njoni muimbe walio tayari. Kaskazini. Na wakati wanapoimba kaskazini, jiandae sasa kwa ajili ya kuleta sadaka yako. Itayarishe sadaka yako ile ambayo moyo wako unapenda kumtolea Bwana jioni ya leo. Unapoimba, nimesema kaskazini. Haya, muimbe baadaye na nyie mtaimba. Nilikuwa nimeangalia wale. Endeleeni kwa ajili ya muda. Endeleeni kwa ajili ya muda. Kwa hiyo wakati wanaimba, tayarisha sadaka yako. Angalia, Mungu haangalii kwamba iwe kubwa au iwe ndogo. Anaangalia amekubariki kwa kiasi gani. Kwa hiyo wanapoimba sasa, kama kuna mbuzi yuko mahali fulani kule, kama kuna ng'ombe, wengine unaweza ukasema ulishindwa kumleta ng'ombe hapa, utakuja na kusema kwa mzee wako wa kanisa ya kwamba mje mchukue ng'ombe, mje mchukue kondoo, mje mchukue mbuzi, maana ulishindwa kumweka kamba na kuja naye. Kile ambacho unataka kitikiswe kwa Bwana kwa maelezo yale, sababu chombo kitakuwepo, utaandika ile sadaka, ikiwa ni ng'ombe au ni mbuzi umeacha nyumbani, andika na uweka kwenye chombo. Baadaye tutatikisa hiyo karatasi, ishara ya mganda, na ng'ombe huyo au mbuzi huyo, kondoo huyo atakuja kuchukuliwa. Kaskazini. Na kiendelea hivyo, nitaomba sasa mashemasi na wazee wa kanisa vyombo viandaliwe ili tuokoe muda.
Ulitoka tumboni ukiwa uchi, vyote ulivyo navyo mali yake Bwana. Mungu anachotaka ana dhabihu anazihitaji Bwana. Toeni sadaka kwa moyo wa upendo, ukaendeleze kazi ya Injili, kanisa lako ukainue, konferensi ukaendeleze, ikaende kwenye matukio, na mbingu zitatubariki. Washiriki wengi si waaminifu, wanamwimbia Bwana bila ya kuhofu, maana mikasa itawaandama kukosa ufalme wa Mungu. Toeni sadaka kwa moyo wa upendo, ukaendeleze kazi ya Injili, kanisa lako ukainue, konferensi ukaendeleze, ikaende kwenye matukio, na mbingu zitatubariki. Toeni sadaka kwa moyo wa upendo, ukaendeleze kazi ya Injili, kanisa lako ukainue, konferensi ukaendeleze, ikaende kwenye matukio, na mbingu zitatubariki.
Basi tukakae. Sasa ngoja tutoe utaratibu huu. Naamini wazee wa kanisa wamepata vyombo na mashemasi. Naomba kwaya ya kaskazini wanapoondoka, wazee wa kanisa mchukue nafasi yenu.
Mtaachiana nafasi. Nimesema wataanza Igobe hapa. Mzee wa Igobe wako wapi? Na mashemasi wao mje hapa. Sogee mbele huko. Wazee wa kanisa wote wa makanisa yote. Tasimama hapo. Hili ni kanisa la wapi? La Igobe. Mwandoya kule. Sogee kule hapa wataanza Igobe. Wale wa Igobe hapa. Igobe hapa, alafu Lubiga yuko hapa. Okay. Lubiga mfuate hapo katikati. Alafu baada ya Lubiga ni Mwabuswalu hapa na mashemasi wazee wako hapa. Haya, baada ya hapo sasa ni Mwandoya. Ndio mko hapa. Wewe uko hapa? Isimani. Kanisa la Isimani, okay, kidogo ni wasahau. Msogee hivyo kidogo. Msogee hivyo kidogo wa Igobe, alafu Biga, alafu Mwabuswalu, si ndio eh? Isimani hapa katikati. Alafu hapa sasa ndio Mwandoya. Kila mtu anajua watu wake, ndio maana tumewaweka hivi ili tusichanganye. Utapeleka kwa yani nafasi ili wasije wakachanganya. Yeah. Utapeleka kwa shemasi na kwa mzee wa kanisa lako. Nimeambiwa hapa kwenu hamjawahi kuona hiki kitu, ni kipya, si ndio? Ukuaji wa kiroho ni kila siku, ni endelevu. Kwa wenzenu wanafanya hivi. Mwaka jana tulikuwa kule Chunya, nimewaambia dhahabu zilizoletwa ungeshangaa. Watu wanatembea hapa na hapa. Sikukuu ya kutikisa nini? Ni nani? Wewe kundi hilo utakuja, utaenda kupeleka sadaka yako kwa kanisa lako. Hayo makundi si yamo kwenye makanisa yote, kama ni walimu wapo katika kila kanisa. Mmenielewa jamani? Ninaeleweka? Kwa hiyo tunataka sasa tuanze, lakini tukaombe kabla. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, najua ni jambo geni hapa Mwandoya, lakini hili nalo lina implication ya kiroho tena kubwa. Kama somo lilivyoonyesha, ni ishara ya kutambua kwamba tulivyo navyo vyote ni mali yako. Njoo Bwana sasa watoto wako wanapoenda kutolea, naelewa wengine yawezekana hawatakuwa na kitu, lakini hata kule kutembea kuja kwamba wanatambua maisha walio nayo ni ya kwako, ukapate kuwabariki katika jina lako Yesu. Nitaanza na kundi hili la walimu. Sijui kwa nini nimependa kuanza na walimu, lakini kwa sababu na mimi ni mwalimu. Basi walimu sasa, njoni, pelekeni sadaka yenu ya kutikisa muganda ili tuutikise muganda. Ikiwa kuna kundi la walimu, walimu mlioko hapa, wawe ni wa msingi, ni wa sekondari, ni wa chekechea, ni wa chuo kikuu, tembea uje ulete sadaka yako kwa Bwana. Walimu, hili kambi si lina walimu hili. Walimu simameni, mje kwa Bwana, pelekeni sadaka yenu ya kutikisa muganda. Kundi linalofuata baada ya walimu, taomba waajiriwa wa serikali walioko hapa. Sijui ni kwenye nyanja gani. Najua hata walimu ni waajiriwa, lakini nimewapa ni kundi maalum. Waajiriwa wote wa serikali katika kada mbalimbali, nenda kwa mzee wako, peleka sadaka yako ya kutikisa muganda, na Mungu na kubariki. Pate kubarikiwa na Bwana. Tembea sasa, walimu hao ni walimu wanapotoka, barikiwe na Bwana, barikiwe na Bwana. Haya, kundi linalofuata sasa, nimesema ni waajiriwa wote wa serikali katika nyanja zake. Kama we ni mtumishi wa serikali, njoo na sadaka yako kuu ya kutikisa muganda kwa Bwana, peleka katika chombo cha sadaka kwa kanisa lako. Wewe ni mwajiriwa wa serikali, kwa nyanja yako, kwa nyanja yako, peleka katika chombo cha sadaka na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Fanya kazi, waajiriwa wa serikali, tembea, Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kile ambacho Mungu amekubariki kwacho.
Weka katika chombo cha sadaka na Bwana atakubariki. Tembea waajiriwa wa serikali katika nyanja zake. Kundi linalofuata ni wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo. Kama uko hapa, lete mganda wako kwa Bwana, kile ambacho Mungu amekubariki kwacho. Mara nyingi wanafunzi tunawaacha tukidhani ya kwamba hawana cha kumtolea Bwana. Wanafunzi mlioko hapa, hata lile ndogo, hata kile kidogo cha matumizi unayopewa. Najua wengine mtaniuliza kwamba saizi wako shuleni, naongea wale walioko hapa. Wanafunzi, kama uko hapa na Mungu amekubariki, njoo na mganda wako kwa Bwana katika kile ulichobarikiwa nacho na Bwana. Asante kwa ajili ya gitaa hilo linalopigwa taratibu. Endelee taratibu taratibu. Wanafunzi wote, iwe na msingi, sekondari, vyuo, kama uko hapa, tembea ulete sadaka yako kwa Bwana. Kwa kumtolea Bwana hivyo, unamwambia Bwana akukumbuke katika masomo yako. Bwana akufanye kichwa na wala sio mkia katika masomo yako, na siku moja hivi karibuni uone matunda ya taabu ya elimu unayoihangaikia. Mungu atakubariki. Tembea ulete hicho ulicho nacho kama ishara ya kutambua ya kwamba hata kwenye masomo au hata kwa kwenye masomo ni kwa sababu Mungu amekutangulia. Wanafunzi, baada ya hapo, kundi linalofuata sasa ni kundi la wafugaji wa kada zote, iwe ni kuku, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe sijui ni nini, kile kinachofaa kumtolea Mungu sadaka. Sasa wafugaji, simameni, nenda kwa kanisa lako, peleka kile ambacho unasema unampelekea Bwana. Nimesema mwanzoni, yawezekana una mpango wa kumletea Bwana ng'ombe na kuweza kuja naye hapa. Andika kwenye karatasi, wewe sema kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kuku wangapi, kaweke hiyo karatasi katika chombo cha sadaka, maana tutaenda kuombea karatasi hiyo kama moyo wako na kama mbadala wa hicho kifaa. Lakini baada ya hapo, hakikisha ya kwamba unaleta hiyo sadaka, maana Bwana hawi radhi na anayeweka nadhiri asitimize. Kwa hiyo tembea, wafugaji mlioko hapa, inuka sasa, lete sadaka yako kwa Bwana. Wafugaji, taomba wazee wanaokuja na mizigo mwapokee, maana hatuwezi kuingia kwenye chombo wakati shemasi ameshika chombo. Barikiwe mama, njoo na kile ambacho unasema unampatia Bwana. Naongea wafugaji, ni zamu ya wafugaji. Wafugaji, lete kuku zako, lete mbuzi zako, lete ng'ombe zako, lete kile unachokifuga. Nasema hicho unataka mtolee Bwana. Wafugaji, mko wapi? Ungejua Usukumani ng'ombe wangetoka wengi kweli kweli. Wafugaji hampo. Siku hizi Wasukuma mmeahirisha kufuga, mnapoteza identity yenu. Yeah. Asante. Hao ni wanafunzi sasa, wamekuja kama wanafunzi ya hao wamekuja kama wanafunzi. Mungu awabariki. Hata watoto wadogo wakifundishwa kumtolea Bwana, wanafunzi hao basi wanaenda kuweka katika chombo chao. Haya, wafugaji njoni sasa. Njoo na kile ambacho unasema katika zizi langu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, katika mifugo yangu, kuku, nini, kile ambacho unamfuga na unataka umpatie Bwana zizi lako ili liwekwe wakfu. Tembea uje, tembea uje, weka katika chombo chako na tutaenda kuomba kwa pamoja. Tembea mje wafugaji. Wafugaji tafadhali njoni sasa. Kile ambacho moyo wako unaona hicho umpatie Bwana katika sikukuu hii ya kutikisa muganda. Wafugaji tembeni mje, Mungu awabariki. Tembea uje, iwe ni mbuzi, ni kondoo, ni nini, katika mifugo, mazao ya mifugo. Wengine wanasema mayai, si hata mayai, mayai yenyewe pia yanatolewa sadaka. Miwa, tumeenda kwenye kilimo sasa. Wafugaji, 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 tembea uje, tembea uje, lete kile ambacho unasema hicho unamtolea Bwana Mungu wako kama sadaka, kama muganda, ili ukatikiswe mbele ya makuhani. Mungu awabariki. Tembeeni wafugaji, maana tunahitaji sasa tupite katika hiyo. Baada ya wafugaji, kundi linalofuata sasa ni wakulima. Katika mazao yako sasa, Iwe ni maharage, iwe ni mahindi, iwe ni asali, iwe ni nini, mazao ya kilimo, mazao ya kilimo, ni mbao, ni nini, ni nini, ni nini. Tembea ulete kile unachomletea Bwana kama mganda wako kwa Bwana, ili uweze kutikiswa mbele za Bwana. Mazao yako yawe ni mazao ya mbao, yawe ni mazao ya kuliwa chakula, mahindi, asali, maharage, kunde, dengu, choroko, njugumawe, ulezi, mtama, ngano, viazi vitamu na vyote vile vinavyotoka katika ardhi kama viliwa. Lete mazao yako. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Peleka kwa mzee wako wa kanisa muganda wako kwa Bwana. Lete mazao yako ya kila nyanja, lete mazao yako, lete mazao yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Sikukuu ya kutikisa muganda, lete mazao yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tembea uje. Ni wakulima sasa, ni zamu yako. Tumia nafasi hiyo kuleta sadaka yako kwa Bwana, ya iwe ni mazao, mihogo, nini. Mwingine anaweza akasema fedha nimeuza, nimeleta fedha ya mazao. Lete na Mungu atakubariki. Lete tu, lete wakulima, lete mazao yako kwa Bwana, lete mazao yako kwa Bwana katika mtindo wa namna yoyote, iwe ni vitu halisi au ni fedha ya mazao uliyouza. Lete kwa Bwana, na muda sio mrefu tutaenda kuutikisa mganda mbele za Bwana. Wakulima, baada ya hapo na wakulima wameisha. Baada ya hapo nitaomba sasa wafanyabiashara. Wafanyabiashara, katika biashara zako, kile ambacho unasema unamtolea Mungu kama muganda, kama sadaka ya shukrani, iwe ni jora la nguo, iwe ni nini, katika kile unachofanyia biashara. Wengine mnafanya biashara za kutengeneza mageti. Hivyo kwa kule Sumbawanga, mmoja akaleta mageti matatu ya nguvu ya chuma, baadaye yaliuzwa yakawa ni pesa. Wewe leta mfanyabiashara katika kile ambacho unasema unamtolea Mungu wako kama sadaka. Yawezekana hunacho hapa, andika kwenye karatasi na baadaye ulete sadaka hiyo kwa Bwana, maana Mungu atakubariki. Lete sadaka yako wafanyabiashara. Ya wengine unauza vile unavyouza, unasema ni biashara unauza. Najua inaweza ikawa kwenye biashara hata mazao yanaweza yakawa ni ya biashara. Kwa hiyo wewe kile unachouza kama mfanyabiashara kwenye duka lako, sijui ni wapi pale unapofanyia, lete sadaka yako kwa Bwana. Lete sadaka yako kwa Bwana. Fanya biashara. Biashara, katika biashara yako, kile ambacho ndicho biashara yako mletee Bwana kama shukrani. Wengine mnauza mapikipiki, sijui mnauza manini. Inawezekana ukasema hata pikipiki hii unaileta kwa, andika kwenye karatasi kile ambacho unaona katika biashara yako ndicho unachokifanya na unaleta kama shukrani kwa Bwana. Lete kile ulicho nacho. Wafanya biashara, kuna kundi gani ambalo sijalitaja? Kundi gani? Mafundi, mafundi, mafundi seremala, mafundi cherehani, mafundi wa kada zote. Wewe ni fundi wa kada yoyote, una shukrani kwa Mungu kwa kazi yako hiyo, lete kwa Bwana. Mungu akubariki. Mafundi, mafundi, mafundi kwa kada zote, sijui fundi umeme, yaani fundi yeyote, mafundi katika nyanja zake zote. Lete sadaka yako sikukuu ya kuutikisa mganda. Lete kwa Bwana sadaka yako sikukuu ya kuutikisa mganda. Asante sana, asante sana. Kundi gani ambalo sijalitaja? Kundi gani ambalo sijalitaja? Ha? Machinga, asante sana. Machinga, machinga, machinga guys. Machinga katika biashara yako. Katika biashara yako machinga. Unaona hata Mungu anavyokutia nguvu ya kutembea, kusambaza bidhaa yako. Lete kile ulicho nacho kwa Bwana.
Kile ulicho nacho kwa Bwana. Machinga, lete kile ulicho nacho kwa Bwana. Haya, inawezekana kundi lako wewe halikutajwa. Bodaboda, waendesha bodaboda, ya asante sana bodaboda mlioko hapa, lete sadaka yako kwa Bwana. Angalia vile Bwana anavyokulinda, unatembea katika hizo kokoto, huanguki. Mungu anakushikilia, unapeleka abiria na unarudi salama. Tembea uje ulete sadaka yako kwa Bwana. Lete sadaka yako kwa Bwana. Watu wa bodaboda katika nyanja zote, mahali pengine wanafanya bodaboda ya baiskeli, wanatumia baiskeli ni bodaboda. Hiyo nayo ni biashara ya usafirishaji. Lete sadaka yako kwa Bwana. Kundi gani lingine ambalo sijalitaja? Haya, sasa kwa ujumla wake unasema labda kundi lako sijalitaja, lakini unayo sadaka ya kumshukuru Mungu kama mganda wa kutikiswa. Mahali ulipo, nyanyuka sasa ulete sadaka yako kwa Bwana. Na utakapokuja hapa mbele sasa usiondoke. Wote tutajipanga hapa na nitaita wachungaji kwa ajili ya kuja kuutikisa muganda mbele za Bwana. Kundi lako halijatajwa, lakini sadaka yako umeleta, na wewe unayo sadaka unayotaka kuipeleka kwa Bwana. Tafadhali muinuke sasa mje mbele za Bwana. Na makundi yote niliyoyataja, tembeeni sasa mje mbele za Bwana kwa ajili ya wachungaji kufanya huduma hiyo ya kuutikisa mganda mbele za Bwana. Unayo sadaka, unasema mchungaji, kundi langu halijatajwa, lakini nayo sadaka ya kumtolea Bwana. Yawezekana ni kumshukuru kukupatia uwezo wa tumbo linalozaa watoto. Kuna wenzako ndoa miaka 20 hawajapata mtoto, lakini wewe umeingia juzi, tayari Mungu amekubariki. Hata sasa una sadaka ya shukrani. Hata sasa inawezekana mjamzito, mtoto uko tumboni, unasema Mungu asante kunipatia tumbo lenye uzao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo fanya hivyo kama unayo sadaka ya kumshukuru Mungu, tafadhali tembea uje. Sasa nitaomba wote katika makundi yote yaliyokwisha kutoa sadaka, na hata yule ambaye hana sadaka ya kumshukuru Mungu, lakini anatambua ya kwamba uhai alio nao ni mali ya Mungu, wote msimame. Baada ya kusimama, piga hatua kuja mbele, na wachungaji wataenda kufanya kazi ya kuutikisa mganda katika nyanja zote. Wimbo gani tuimbe? Wimbo gani uimbike? Kiongozi wa nyimbo, tembea uje. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Asante sana mwinjilisti, Mungu akubariki. Tuendelee. Kundi lako halijatajwa na unajua una kitu cha kumtolea Bwana kama sadaka. Lete kwa Bwana, utabarikiwa, ili wachungaji wanapoenda kuutikisa mganda sasa, baraka za Bwana zikapate kuandamana na wewe. Akina mama lishe, uko mahali fulani umeweka kibanda, unatengeneza chapati na supu, watu wanabarikiwa. Usiache kumpelekea Bwana sadaka. Lete sadaka yako, Mungu akubariki. Ni sikukuu ya kuutikisa mganda, hutabaki vile ulivyokuwa. Baraka za Bwana katika sikukuu hii ni za uhakika na kweli.
Tuondoke na sadaka hiyo. Hatufanyi maonyesho. Fanya jambo la imani sawasawa na agizo, si maonyesho. Na katika hili Mungu hata nyamaza. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika hili Bwana hata nyamaza. Najua yawezekana ni geni kwako, lakini Mungu ametenda kwa wengine, atatenda na kwako pia, maana ndivyo neno lake linavyotoa. Na kwa ajili hiyo sasa nitawaomba wachungaji wote, tukianza na mchungaji wa mtaa, maombi mafupi ya kuutikisa mganda, kwenda kubariki mganda huo uliotolewa, lakini na kwenda kumbariki aliyetoa mganda huo. Ndio maombi ambayo tutayafanya, kwenda kuubariki mganda, kuupokea mganda ubarikiwe, lakini pia kumbariki aliyetoa mganda. Tutaenda kuomba sasa. Tuomba wachungaji mpate mic kabla hatujaomba.
Swala hili la kutikisa mganda huku naona kwa kweli ni geni, lakini mwaka jana pale makambi ya wilayani, wakati wanatikisa mganda, mtu mmoja kijana akasema, pasta akazungumza ya kwamba kama unataka kumpa Mungu 300,000 na Mungu akupe 600,000, njoo utikise mganda. Kijana mmoja akaenda, alikuwa na 300,000, akasema nataka nione kama huyu mchungaji siye muongo. Akatoa 300,000 kabla ya siku tatu kumalizika, akapewa 700,000. Mwingine akasema mimi nataka kumjaribu Mungu kwa 1,500,000 ili nipewe 3,000,000. Haikupita majuma mawili akawa amepewa 3,000,000.
Baba Mtakatifu, muumbaji wetu, Baba, tunakushukuru sana. Umetuongoza na kufunua mbele yetu jambo ambalo yumkini hatujawahi kulifanya. Tunakushukuru sana kupitia mtumishi wako Mchungaji Khaniki. Ametuongoza katika tendo la imani la kuutikisa mganda. Tunaomba na kusihi Mungu wa mbinguni, ikiwa jambo hili watoto wako walikuwa hawajalifahamu na sasa wamelifahamu, Baba, ninaomba baraka zako ziwe juu ya kila mmoja aliyehusika. Wabariki watoto wako. Wengine wamekuja lakini watoto wao wako kanisani, huenda wengine wamewacha nyumbani, lakini tunaamini wamekuja hapa, wamekuja na watoto wao. Wamekuja hapa, wamekuja na maduka yao. Wamekuja hapa, wamekuja na hoteli zao. Wamekuja hapa, wamekuja na mifugo yao Baba. Wamekuja hapa, wamekuja na kila ambacho umewapatia katika maisha haya. Sasa Baba, tunakusihi na kukuomba, bariki watoto wako watakapokuwa wakitoka hapa. Wewe umetupatia gori kwa kila kanisa. Hili gori tunaamini Baba ndio uliyetupatia wewe. Tunakusihi ukatubarikie tukafanye zaidi ya jinsi ulivyotupatia. Tunakushukuru Baba mwema, tubariki ukituongoza kwa jina la Yesu, amina.
Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, leo tena ni siku nyingine ya historia katika maisha yetu, na inaandikwa katika vitabu vya mbinguni ya kwamba tunatikisa mganda katika kambi la Mwandoya. Kila mmoja wetu aliyekuja mahali hapa anafanya kitu fulani katika maisha, hakai tu bila kufanya kitu. Ninaomba kama alikuwa hajajua, aende nyumbani, akae na mke wake, akae na familia, akae na jamaa yake, waseme tutapeleka nini kwa Bwana kwa mganda wa kutikiswa kwa mwaka huu wa 2023. Na wakisha kujadiliana, hatujaona kanga katika eneo hili, walete kanga za kutosha. Hatujaona mbuzi, walete mbuzi za kutosha. Hatujaona ng'ombe, walete ng'ombe za kutosha.
Hatujaona mazao mbalimbali, maana watu wako wanalima na unawafanikisha. Walete magara na magara na jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu, ni Mungu wa yasiyowezekana. Wale wanaofanya kazi za serikali na kazi mbalimbali katika mashirika mbalimbali, wapande vyeo, wapande vyeo, wapande vyeo hata washangae. Wale mamalishe wafanikiwe, wafanikiwe, wafanikiwe mpaka waajiri ziwe hoteli za kimataifa hapa Mwandoya. Wale bodaboda wabebe watu mpaka washangae. Wale wakulima wavune na kuvuna na kuvuna, maana ndivyo ilivyo ahadi yako. Kama mtumishi wako Pastor Khaniki alivyotufundisha, watendee hivyo na kuzidi. Tunatikisa mganda huu, Baba wa mbinguni, tunawaombea afya njema na maisha marefu. Tunawaombea amani katika kila kitu watakachofanya. Tunawaombea utulivu katika nyumba zao. Mwakani watoto wazaliwe wa kike na wa kiume. Hata majina ya kuwaita yakikosekana, wachukue daftari waanze kuandika. Wengine waitwe Malimao, wengine waitwe Makambi, wengine waitwe Sesheni, wengine waitwe Mganda, wengine waitwe majina ya kila namna, maana utawabariki watu wako kama ulivyobariki Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, ukawajalia uzao mwingi sana. Jalia kanisa la Mwandoya uzao wa kutosha. Na sasa Baba wa mbinguni, kwaya hizi ziimbe na malaika wa mbinguni, zisiitwe tu Dodoma, ziitwe kila kona, maana wataimba pamoja na wewe. Kama wajatoka watoke waende kila mahali. Wakati watumishi wako wanaendelea kuomba, asante kwa makambi haya, asante kwa Pastor Khaniki, asante kwa Pasa Mlozi, asante kwa Pasa Maumbi, asante kwa watu wote waliokuja katika mikutano hii. Kambi hili liwe na mibaraka kuliko ambavyo wamewahi kuona makambi katika eneo hili la Mwandoya. Kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu mwema, itoshe ya kwamba neno hili limetoka kwako, ya kwamba utawabarikia watoto wako wanapoingia na wanapotoka, ya kwamba utawabarikia katika mashamba yao na hata katika biashara zao, ya kwamba utawabarikia katika mifugo yao na katika shughuli zao za mikono. Baba, utawabarikia katika shughuli zao za ajira kama ilivyotamkwa. Maombi haya ni ya kutikisa miganda, baraka zikatiririke kwa watoto wako. Nasi watumishi wako kwa unyenyekevu, kwa sababu umetutuma kwa neno lako lililosomwa mbele yetu kwa niaba yako mwenyewe na mtumishi wako Mchungaji Khaniki, tunatangaza mganda kutikiswa kwa watoto wako, na kwamba baraka zikatiririke za kila namna kwa kadri ya mapenzi yako, na watoto wako katika mikutano ijayo wakashuhudie kweli ya neno lako na namna unavyobarikia watoto wako. Asante Mfalme, maana umewabariki watoto wako. Asante Mfalme, maana umewabarikia watoto wako. Asante Mfalme, maana umewafunika watoto wako. Asante Mfalme, maana umejitetea mwenyewe kwa neno lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Mungu na awabariki, baraka zake alizoziahidi ziandamane nao katika jina la Yesu. Basi mwaweza kurudi sasa.